Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Fumo, mwenzangu ni Samiri Wanaman. Kama kawaida yetu, tunawatembelea mashabiki wa soka maarufu ambao wana nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii katika klabu hizi kubwa pendwa nchini za Simba na Young Africans. Leo tumemtembelea Akilimali Makame hapa ofisini kwake mitaa ya Magomeni, Kagera. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na maisha na soka kiujumla. Naam, Akilimali Makame kaka, naona ndio unafungua.
Mzee nafungua bana. Ah, karibuni bana.
Mtazamaji, ni Akilimali Makame ofisini kwake hapa. Bwana, hapa ni panaitwaje?
Hapa bana ni Magomeni Kagera. Hapa ni njia panda ya Kagera Welcome. Ya njia panda ya Kagera hapa. Hii njia inaenda Mburahati, ukifika hapa ushafika tayari kwenye kituo cha mwendo kasi. Kama unavyokuona kile pale kituo.
Watu wanakufahamu sana, lakini leo tutapata nafasi ya kuzungumzia maisha yako kiujumla, na ndo kawaida yetu sisi Bongo5, sio tu mpira kila siku, kwa sababu tunaonana viwanjani, lakini pia tunapata fursa ya kutembelea kama hivi, kuzungumza na maisha. Tuingie ndani tuone yaliyomo yamo, maana tunaonana tu kwenye viwanja vya mpira, watu wanakuwa na maswali mengi, wanahoji hivi hawa mashabiki wa soka wanapata muda wa kufanya kazi kweli?
Ah,
Maana muda wote wapo na timu.
Karibu kae bwana, sogeza hapo.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa Bongo5 TV. Unaweza ukamuonyesha hapa ofisini kwake ukaona vitu ambavyo Akilimali Makame bidhaa ambazo anazitoa, mtazamaji unaweza ukaziona hapo, na leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Watu wanakuwa na maswali mengi sana, tuambie unampataje muda wa kuwa karibu na timu muda wote? Tunakuona upo karibu na timu, wakati huo una biashara zako.
Kwanza kwa majina nijitambulishe pia, mimi naitwa Method Chem. Kama unavyoweza kuona hapo kwenye majina ambayo nayatumia kwenye biashara zangu ni Method Chem, Chem Shop, Chem JR. Na majina yangu ambayo wamezoea watu ni Akilimali Makame 21. Napatikana hapa Magomeni Kagera.
Kwa nini Akilimali na wakati majina yako sio hayo?
Kwanza Akilimali nilipewa na watu. Hicho ni kitu cha kwanza watu inabidi waelewe. Watu wengi hawajui historia ya majina yangu. Makame pia nilipewa na watu kwa wakati tofauti. Yaani nilipewa hayo majina kwa nyakati tofauti.
Wakati naanza kazi zangu za uandishi wa habari, nakumbuka kulikuwa kuna mzee mmoja mtata sana, sasa hivi ni marehemu, mzee Akilimali, alikuwa yuko Tandale pale kwa Mtogole. Pengine jina lako lina mahusiano yoyote na mzee Akilimali?
Jina langu ninapoanza kupewa lilikuwa halina maana ya Akilimali yule mzee. Jina langu mara ya kwanza nakumbuka kuna mtu alonipa jina langu anaitwa Mokili. Ilikuwa ni mwaka kama 2014 hivi maeneo ya Shekilango pale. Tulikuwa tunafanya kazi kwenye kampuni ya tulikuwa mafreelancer kwenye kampuni ya Tigo, masuala ya usajili wa line pale Shekilango kama 2014. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mbishi sana kwenye masuala ya Yanga, na nilikuwa huwa hata kama kitu naona kina ni kweli kimefanyika na Yanga lakini sio kizuri, mimi nilikuwa napinga. Ikafikia hatua ubishi wangu nikaonekana kama sina akili. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa ni dereva, yeye alikuwa anatuendesha sisi kwenye yale magari ya kampuni. Yeye akawa anasema ila nimeamini akili ni mali yake ya Mungu. Huyu jamaa akili hana, akili ni mali. Kwa hiyo walipokuwa wanasema akili ni mali, akili ni mali, akili ni mali, wakaungia jina la yule mzee. Kwa hiyo akili ni mali wakatoa ile ni, kwa wakawa wanasema akili mali. Kwa hiyo jina langu la kwanza la Akilimali likapatikana pale. Makame nilinunua jezi mwaka 2020 ya Yanga pale Jangwani, ile yenye mstari hapa. Niliponunua ile jezi nilivyokuja huku nikaivaa ikawa hainitoshi, jezi ikawa ndogo. Kwa hiyo nikaenda kubadilisha. Nilivyokwenda kubadilisha nikawa nimepata nikapewa jezi ile ya Makame, Abdulaziz Makame. Kwa hiyo ile jezi nilipokuwa naivaa ilikuwa na jina mgongoni, watu wakaniita Makame. Kwa hiyo wengine walikuwa wananijua kwa jina la Akilimali. Walikuwa wananijua kwa jina la Akilimali, walikuwa wananiita Akilimali. Ambao walikuwa wanijui jina la Akilimali walikuwa wananiita Makame. Kwa hiyo wao wakaniunganisha jina Akilimali Makame. Na mimi kwa sababu Ni familia, naona kama familia, nikalikubali. Kwa hiyo nika Akilimali Makame. Na mimi nikaichukua na ile 21 nikaiongezea Akilimali Makame 21. Kwa hiyo hata ukienda kwenye akaunti zangu zote za mitandao ya kijamii zote ni Akilimali Makame 21.
Leo tumetembea ofisini kwako hapa na tumepata bahati ya kukutana na wewe hapa. Safari yako ya maisha ilianzaje anzaje?
Kwanza mimi nilikuja kwa malengo ya nilikuja na malengo mawili mjini. Nilikuja kwa sababu ya kucheza mpira. Nilikuja kwa sababu ya kucheza mpira ndio kitu cha kwanza, lakini hilo lengo lilikuwa la pili. La kwanza lilikuwa ni mimi kwenda South Africa kwa ajili ya kuangalia kombe la dunia South Africa.
Yaani ukisema ulikuja mjini kwa malengo mawili, ulikuja kutokea wapi?
Nilikuja kutokea Mbeya. Mbeya kwa wenyeji wa Mbeya, sio Mbeya mjini, Mbeya tu ulikuwa ni mkoa, lakini mimi niliko zaliwa, nilikofanya elimu yangu ya msingi mpaka sekondari nimesoma katika kijiji cha Kalangali, wilaya ya Chunya, tarafa ya Kipembawe, kata ya Mtanila, jimbo la Lupa. Nimesoma elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Baada ya hapo nilikwenda kupata elimu ya sekondari Lupa Tingatinga. Nimesoma pale mpaka 2010. Ya 2010 nafikiri ndo sikumaliza, nilishia kidato kama nikikumbuka kama cha tatu au cha pili.
Kwa nini hukumaliza shule?
Ni unajua ni hali ya kimaisha tu ambayo ilikuwa inanikabili kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa namtegemea mzee wangu ambaye alikuwa ananisaidia, lakini blaza yangu na mama yangu ndio nilikuwa nategemea. Sasa 2011 kwa bahati mbaya mzee wangu mimi alifariki. Alifariki na mimi nasema katika kifo cha mzee wangu kile yani ilikuwa tu ni nadhani ni kipato kidogo, na mimi umri wangu ulikuwa mdogo, ndo maana nahisi alifariki, kwa sababu kwa namna alivyokuwa naumwa sidhani kama ningekuwa mkubwa au pesa ingekuwepo sidhani kama angefariki. Alifariki kizembe. Sasa ile kufariki vile kwa kukosa huduma kwa sababu tulikuwa tukae yote, yeye alikuwa anakaa eneo lingine na mimi nilikuwa nakaa na mama eneo lingine. Wao walikuwa wanakaa sehemu moja inaitwa Ilindi, kata ya Matwiga, maeneo ya Isangawana huko, nadhani kama kuna watu watakuwa wanafuatilia wanapajua. Alafu sisi tuko nakaa Kalangali, Chunya, kata ya Mtanila. Taarifa tukaja kupewa tu kwa, yani ni kifo chake, lakini kufuatilia ni kwamba alikosa msaada. Yani alikuwa anaumwa akakosa kusaidiwa, pesa za dawa hospitali, lakini pia nadhani hata huduma za chakula hazikuwa nzuri upande wake. Na bahati mbaya alikokuwa anaishi mtandao ulikuwa ushiki, sio kama sisi tulikokuwa tunaishi. Kwa hiyo kile kitu nilivyokuja kuletewa mimi shule, na nilikuwa shule, nilikuwa form kama sikosei form 2, nikaja kuletewa zile habari. Yaani nilivyoletewa zile habari nilichanganyikiwa, na alokuja kuniletea habari yenyewe hakuniambia kistaarabu. Ni mwanangu mmoja anaitwa Emmanuel Kandonga, mtu wa Mbozi. Akaniambia bana, babako amekufa. Alafu kufuatilia ni kama wiki moja iliyopita. Yaani kile kitu sikudanganyi Fumo, niliumia sana. Yaani niliumia mpaka nikahisi mimi ndo nimesababisha, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma ili nije niwasaidie, na watu walikuwa wameniaminisha kwamba ukisoma ndo unapata maisha mazuri, na mimi ndo nilikuwa nakazania shule. Nilikuwa nakazania sana shule, lakini baada ya kuja kugundua kumbe shule mimi hainisaidii. Kama shule inanisaidia, kwa nini mzee wangu kafariki? Na baada ya kufuatilia story kwa nini amefariki, ndo nikaambiwa vitu hivyo vya ni kwamba ni kama ingepatikana hata pesa ndogo tu kama 50,000 pengine tungeokoa maisha yake. Na mtu aliokuwa anamuuguza ni shangazi yangu, naye akakiri kwamba mimi hali yangu ya kiuchumi iko chini, nimepambana kadiri ya uwezo wangu, lakini nikaishiwa fedha kabisa. Kwa hiyo nikaona nikikaa hivi pengine naweza nikampoteza hata mama yangu, kwa sababu shule hainisaidii, na shuleni kwenyewe nilikuwa na madeni, unajua vifaa pengine sijanunua. Wakati mwingine mpaka nikapambane mimi mwenyewe ili niweze kupata pesa ambayo Inaweza ikanikimu matatizo yangu mimi mwenyewe.
Pole sana. Turudi sasa kwamba umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kazi mbili tu zilizokuleta.
Ya, kwa sababu nilikuwa nikijiangalia kipindi kile nina kipaji kikubwa, sio kipaji, kipaji kikubwa. Mimi ujue ni mchezaji mkubwa sana. Nina uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Hususan kipindi kile. Nilifanya vizuri Mitashunta. Kipindi kile nilifanya, nikaja sekondari nikafanya vizuri Umi Center. Watu walikuwa wananikubali. Baada ya pale yale machungu yalionipata kwa kuondokewa na ule mzazi wangu. Alafu nikagundua tatizo kumbe ni shule. Shule kwa nini haijanisaidia? Na mimi nilikuwa mdogo. Mimi mwili wangu ni mkubwa sana lakini sina umri mkubwa kama labda mwili wangu ulivyo. Kwa akili yangu mimi mwenyewe nikagundua, nikasema shule haitanisaidia. Lazima nikatafute maisha. Nikawa nimeplan kwenda South Africa 2010 kwa ajili ya kwenda kuangalia kombe la dunia. Nikawa nimepitia hapa, nikaja mjini hapa. Nilikuja mjini sikumtaarifu mtu yoyote, lakini kuna dada yangu alikuwepo hapa. Nikaja mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nataka kupambana mimi kama mimi. Nikawa nimekuja, harakati yangu ya kwanza nikasema ni mpira. Nilikuwa nimenyoa kiduku hivi. Kwa watu ambao wananijua kwa kipindi kile nilikuwa nina kiduku. Umeona bwana? Nilipofika hapa nikaona hili jiji sitaliweza, kwa tu nimtafute dada yangu. Dada yangu akaja akanipokea Ubungo. Nikafikia sehemu alipofikia. Japokuwa naye alikuwa amepanga, alikuwa hana maisha hayo kwa sababu alikuwa amepanga chumba kimoja na alikuwa anakaa na mtu wake. Lakini mimi sikujali, waliponipokea nikakaa. Nilivyokaa kama siku tatu nne, nikawa nimeomba watu, kuna mtu nilimuomba akanipeleka pale Yanga. Alivyonipeleka kuna vijana niliwakuta pale. Kuna wamama pale wanakaa mpaka leo wale wabibi wapo, lakini hawezi kunikumbuka. Ile pale Yanga afu nyumba hii hapa. Nilivyokuta nikamwambia jamani, mimi hapa nimekuja nina shida na mwenyekiti. Wewe unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi bwana, mimi ni mchezaji. Wewe ni Mkongo? Maana muonekano wangu ulikuwa kama Mkongo, afu na kile kiduku, afu nilikuwa mweusi. Wakajua mimi ni Mkongo. Umeona bwana? Basi nikawa nimefika pale wakanielekeza, wakaniambia sasa kama kuna mtu sikumbuki sasa, hizo sikumbuki, nilikuwa mdogo mdogo. Nikawa nimemueleza, akaniambia sawa, uje asubuhi. Nikawa nimeenda pale, walikuwa wanafanya mazoezi pale Kaunda. Yeah. Nikawa nimejumuishwa na mimi kwenye yale mazoezi. Nikaanza kupiga, nikawa nauzulia, unajua? Nauzulia. Vifaa nikawa natumia vya kwangu, akaniambia ukisajiliwa B ndio unaweza ukawa utapewa vifaa, lakini kwa sasa hivi utakuwa unatumia vya kwako. Kweli nilikuwa na bidii, nilifanya mazoezi, lakini kitu kilichokuja kunikwamisha tena maisha, sababu sister yangu naye alipata dharura akawa ameenda Kenya. Alivyoenda Kenya, mimi nikawa nimebaki, vitu alivyokuwa ameniachia vikawa vimeisha, mawasiliano yakawa hayapo. Kwa hiyo na mimi nikawa nashindwa sasa. Na watu wa mjini kipindi kile mimi kila mtu nilikuwa namuona na roho mbaya, kwa sababu sisi kwetu hatuishigi maisha hayo kwamba yani nyumba moja afu kila mtu msosi wake au mtu asikukaribishe anapokula chakula. Sisi kwetu mambo hayo hamna. Lakini huku nikashangaa watu wanakula afu mtu anauchuna tu. Mtu anaita tu labda watoto wake tu bana, njoni mle. Wewe umekaa hapo lakini hauwezi kukaribishwa. Sasa nikasema haya maisha gani? Watu mbona wachoyo sana? Kumbe labda ilikuwa ni mawazo yangu na mazoea. Kwa hiyo nikawa nimekwama habari za kwenda mazoezini, kwa hiyo siwezi kufanya mazoezi na njaa. Mfukoni kiasi nilichokuwa nacho kilikuwa kimekwisha kwa ajili ya kununua vifaa vya michezo. Kwa hiyo nikakosa usaidizi, ikabidi nianze kujishughulisha. Nilizunguka sehemu nyingi, nikawa nauza uza viatu, lakini nikaona hazinilipi. Nikaja nikakutana pale, nilikuwa napanga viatu pale Usalama pale. Kuna jamaa paka leo anauza viatu pale, ukienda jioni kuanzia saa 10. Wale ndo nilianza nao. Nikawa walinifundisha kazi na washukuru. Lakini pia kipindi hicho nafanya kazi mimi bado mapenzi yangu na Yanga ni makubwa, kwa sababu hata nilikotoka wananijua mimi. Sisi kwetu, yani mama yangu wote, familia yangu wote Yanga kasoro blaza. Kwa hiyo sisi ni familia yani ya timu ya Yanga sana. Hata Yanga ikifungwa kwetu ni vurugu. Kwa hiyo niliendeleza bado mpira na kazi zangu, mpira na kazi zangu. Sio mpira kucheza tena, nikabidi nianze tu kushabikia. Kwa sababu kucheza nishaona ndoto zangu zimepotea. Kuna blaza mmoja akasema atakusaidia bwana.
Yule brother sasa hivi kashafariki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Aliponiambia kusaidia nilifurahi sana, nilikuwa natamani muda wote nimuone kwa sababu najua yule ndo msaada wangu. Lakini alichoniambia akaniambia itabidi niende kwanza Swiki Bar kwenye korosho. Nikafanya kwanza mwaka mmoja ndo nirudi kwenye mpira. Nikaona ananipoteza, nikamkataa. Kwa hiyo nikaanza tu kuuza viatu. Nikauza viatu pale, nikakutana na sister mmoja pale pale, yeye ni wakala mambo ya usajili online, lakini pia ana huduma za kifedha. Akaanza kunisimulia kazi yao ilivyokuwepo, wanavyofanya, wanavyolipwa. Kiukweli alinishawishi. Kwa ujasiri wangu mwenyewe nilitoka nikaenda pale Shekilango. Nikaenda kuomba kazi. Nadhani nikitaja kampuni ni fresh tu au ni changamoto?
Tuendelee tuna story.
Ehe. Nikaenda pale mara siku ya kwanza nikaogopa kwa sababu namna palivyojengwa, afu watu wanaotoka mle ndani. Afu mimi nikiangalia elimu yangu nimeikimbia kule mkoani. Nikaona hapa sipati kazi. Lakini siku ya pili njaa ikanirudisha kwa sababu nikawa na njaa usiku sikula siku hiyo. Na mimi sikutaka nimsumbue mama, nimpigie simu mama nimeishiwa, sikutaka kabisa. Nilikuwa nalala njaa, sina hela, lakini sijampigia simu mama. Najua mama hela kunisaidia alikuwa nayo, lakini sikumpigia. Usiku ule nakumbuka sikula, nikaona ngoja niende tu tena. Nikaenda. Nilipofika tena nikaogopa, yani sio katika mazingira, nikitoka huku najiamini, lakini nikifika pale alo nakuwa nakosa ujasiri. Basi siku moja wakati nimeenda sasa asubuhi nimeshindwa kuingia pale. Nikawa natoka. Yaani natoka nikawa nimekaa urafiki kwenye kile kiwanda. Jamaa tu alikuwa anasikiliza nyimbo yake pale ile ya Rose Muhando. Ile nasema wema wako ndio maskini wako ile pale. Nikasikiliza ile nyimbo nikasema ila kweli ngoja. Bana hata na hivyo tena sikufika, lakini ile nyimbo ikabidi niitafute nikaanza kuisikiliza. Kesho yake nikawa nimeplani nimeshindwa bana maisha ya mjini. Mpira nimeshindwa, South Africa sikuenda, nilifeli. Kumbe kwenda South Africa mimi sikujua mpaka uwe na passport. Mimi nikajua passport hizi za kupiga, kumbe mpaka uwe na hati kibao ndo uende huko. Mimi nikawa nimechemka. Na bado mpira ukawa umenishinda kutokana na maisha. Kwa hiyo hata hili la kwenda kuomba kazi nimeshindwa, nikawa nahofia sana elimu yangu. Basi siku moja nikawa nimeondoka nimeenda Ubungo, nasema sasa niende tu nyumbani. Maana nishashinda. Nafika Ubungo ndo nakumbuka kumbe kwenda home pia nauli ni hela. Nikarudi kesho yake ndo nikajiamini nikaenda pale kwenye ile kampuni la Tigo nikapokewa. Watu wakanipokea pale, kumbe wale watu wanaosajili hawana masharti mengi. Wakanipokea, nimekutana na viongozi fulani pale Shekilango, mmoja anaitwa Kalami, mzee Kalami, mwingine anaitwa Nanjelo pale. Hapo wamenipokea. Wakawa wamenipa utaratibu, wakanipa nani, nikaanza kazi pale. Ile kazi ndio ikanifanya nikawa naona namna gani unaweza kuishi, ikanipa mwanga kwa sababu nikawa na hata sehemu nilokuwa naishi nikawa kodi imeisha, alikuwa amelipia sister. Kwa hiyo wakawa wamenifungia. Walifunga tu usiku, nimetoka kwenye harakati zangu nimekuta wamefunga. Nilivyouliza wakaniambia kodi, basi nikaomba nguo zangu. Nikaomba nguo zangu, wakati huo sijaanza kulipwa kabisa. Maana mwezi nilikuwa sijamaliza. Na pale wanalipa kwa mwezi. Basi nikawa nimechukua nguo zangu nikaondoka. Nikaanza kupambana, nikapambana mwenyewe ninavyojua, lakini siku ya siku nikashangaa siku ya malipo nikaona kama kuna 28,000 hivi. 28, 28 hii. Sasa 28, lakini nikasema mbona nimefanya kazi kubwa, maana nilikuwa najituma. Sasa mbona 28? Nikaangalia nikasema ngoja nikatoe 25,000 ili 3,000 itabaki. Ile nimetoa 25. Nashangaa namba ziko vile vile. Kumbe ilikuwa 200,000 ile na 80, 20 250,000. Ilikuwa 280,000 rafiki yangu. Yaani siku ile ile